Kuliko kikao katika kazi. Hasa naomba nikusihi kitu kimoja, unapoendelea kutazama tamthilia ya bomba kama hii hapo kali, unakuwa unatisha sana ukiendelea kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili mambo yaendelee kuwa bomba zaidi na iweze kutupa nguvu ya kusogezea burudani nyingine ambazo zinakuwa ziko bomba zaidi kitaalamu zaidi. Ambaye ni kawaida yangu sana mimi kabla sijaanza picha au kabla sijaanza pale ambapo tumeishia, ni kawaida yangu sana kupa advertise ya jua kile ambacho tunaenda kukutana nacho katika sehemu nzuri sana ya pili ya tamthilia yetu. Yani ya miongoni mwa matela kabambe sana ambayo yatakupa mwanga kujua ni nini ambacho tunaenda kukianza katika sehemu ya pili ya mzigo mkali sana wa Askofu Mweusi. Kumbuka sehemu ya kwanza nimeshakuwekea hapo chini, kwa hiyo unaweza ukacheki sehemu ya kwanza alafu pia ukatisha katika sehemu ya pili. Comment, like, kushare, kusubscribe na ndio maujanja. Pia tunajitahidi sana kufuata kile ambacho nini mashabiki mnataka. Ushauri wenu ni muhimu sana katika kuhakikisha kazi zetu zinazidi kusonga mbele na kuendelea kupata support kubwa sana. Kwa hiyo usisite kuweka comment, ushauri au kitu chochote kile ambacho unahisi kwa namna moja au namna nyingine kitaweza kusababisha kazi yetu endelee kusonga mbele zaidi na tuweze kufikia malengo ambayo tumeishia. Lakini mpaka sasa tuko na tamthilia nyingi sana ambazo tumekuletea. Tulikuletea Aja Kaji, tukakuwekea hapo mwanzo mpaka mwisho. Pia tulikuwekea nyingine kali sana inaitwa Final Year. Lakini pia tukakuletea nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Wasema alikuwa ni Padri Mchafu. Lakini pia tukakuwekea nyingi na nyingi ziko hapo katika akaunti yetu hiyo ya YouTube. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kugusa hizo bar, kushuka chini, kulike, kusubscribe na kucomment. Hebu twende tuingie ndani ya nyumba tena na ile chuma yetu bomba sana Askofu Mweusi, kuunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza. Hapa kumbuka bado tunaendelea kupata story ya Mkali Leo. Ilikuwaje kwaje baadaye akaja kuwa ni mtu mwenye nguvu na mtu mwenye fedha kiasi hiki. Ili hali mwanzoni tulimwona akiwa na maisha ya kimaskini zaidi. Hebu tuguse pale ambapo tulikuwa tumeishia ili mambo yaendelee kwa bomba zaidi. Hasa ndo pale Mkali alipokuwa anajitahidi kumbembeleza bibi na kumwambia, jua hicho ambacho unasema sidhani kama kina usahihi kwa upande wangu. Niache nipambane na mimi naamini ndio mtu pekee ambaye naweza nikakuoa wewe. Mbona unakatalia mchongo kiasi hicho? Mama akamwambia, kweli nakupenda lakini tayari mimi nishatolewa posa na mali nyumbani. Hivyo sidhani kama una nafasi ya kufanya kile ambacho nakihitaji. Moja kwa moja zigo linatuleta upande wa pili huku kwa bi mkubwa wake na Leo sasa. Bi mkubwa leo baada ya kuletewa ujumbe na kijana wake juu ya kile ambacho kimetokea, alizidi kulalamika sana na kumwambia, mwanangu, maisha hayahitaji kukata tamaa. Leo umekosa lakini kesho utapata. Kwa hiyo subira ndio kitu pekee ambacho kitaweza kufikisha pale ambapo unahitaji kufika. Baba mdogo analalamika na kumwambia, mimi nimekuwa ni mtu wa aina gani na mabalaa kiasi hiki? Kwa sababu kila ninachojaribu kufanya mbona kinaendelea kuwa tofauti mama. Lakini mama alizidi kumsihi kijana wake kumwambia kwamba kila jambo lina wakati wake, hivyo anachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa mtaratibu tu, kwani mambo yataendelea kwa bomba. Dogo baada ya kutoka pale moja kwa moja sisi natuleta upande wa pili sasa. Hii ni siku nyingine, leo Mkali akiwa katika tembea tembea zake akiambamba Kinyaturu ndo anakutana na mama la mama. Hasa kuna huyu binti ambaye alikuwa ni Bishosti na yule pale ambaye binti alipendwa na Mkali Leo. Akamwambia, naomba dakika chache tu, nahitaji muongee na baada ya hapo umwache rafiki yangu. Wewe ni mtu wa namna gani umekuwa na king'ang'anizi? Binti anamwambia, kweli tulikuwa na mahusiano, lakini kwa wakati huu itakuwa ngumu sana, tayari nimeshachumbiwa. Sasa ni nini ambacho nafikiri mimi naweza nikafanya Leo tena tofauti na hicho ambacho kiko mbele yangu? Leo anamwambia, usikupe mashaka, mimi bado napiganisha vitu, nahitaji kuweka mambo yakiendelee kwa saa. Anamwambia yule Bishosti alimkata Mkali Leo jicho afu akamchezeshea namna hiyo baba. Aha, utaki hapo. Akamwacha kwa kejeli nyingi na kumwambia, wewe unachong'ang'ania huwezi ukakipata. Cheki nyuma anavyoondoka baba. Aha, tunarudi kitambo zaidi sasa. Basi moja kwa moja sisi natuleta upande wa pili huku tunakutana na Mkali Leo akiwa na rafiki yake. Anajaribu kumuelezea situation ya kile kitu ambacho kimemkuta kule, lakini pia anajaribu kumuelezea hali alionayo mamake. Anamwambia kwa saizi mamako pamoja na kwamba ana hali mbaya, utakiwa ni mtu wa kutulia, kuangalia namna gani unaweza kulisongesha hilo gurudumu la maisha na sio kufikiria vitu tofauti zaidi. Lakini Mkali Leo akamwambia, mimi ninachoamini ni kurejea tena mjini ili niweze kupambana kupata kiasi cha fedha na kuhakikisha naweza kusetwa mambo yakaa vizuri. Hasa Mkali anamwambia, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini nafikiri ungetafuta namna nyingine baba. Moja kwa moja sisi ndo tuleta upande wa pili tena hapa. Leo tunakutana na Mkali Leo, anakutana na Bishosti, yani rafiki yake na yule mpenzi ambaye anampendaga siku zote.
Leo mama aliamua kumchana makavu sana, akamwambia ni wewe umekuwa ni mtu ambaye kama huna akili unalazimisha mapenzi, na kama unahitaji kucheza basi hebu tucheze na mimi. Yaani unajua ukiona pesa madharau yanakuwaga mengi sana baba. Cheki mkali anavyoonyeshwa dharau na bibi kwamba bibi anaweza kumfua, alafu anavyoondoka si unajua kama za elementary vile. Moja kwa moja ndo sina turejesha tena katika nyumbani kwa ambako anakaa Leo. Leo mkali baada ya kufika katika mazingira ya nyumbani alikuta kuna ukimya sana, lakini pindi alipofika katika ile eneo alijaribu kukutana na kitu cha ajabu sana. Alimkuta mamake ameshadondoka na ni mtu ambaye anaonekana ameshapoteza maisha. Ilimhuzunisha sana mkali Leo, akajiuliza hii dunia mbona imekuwa ikiniandama sana, na kwa nini mimi yote anayopitia magumu, yani why me? Waambie mkali aliokaa na kuwaza sana namna gani aweze kujikwamua katika ile hali ambayo alikuwa nayo. Na yote haya yanatokea kwa sababu mkabumba au mkali wetu Leo ni kwamba ana kibunda tu. Endapo angekuwa na pesa basi mambo yake yaendelea kwa bomba na kwa bam bam zaidi. Hiyo ilimfanya mkali awaze sana na kujiuliza ni kipi ambacho anaweza kafanya kikampa nafasi ya kuwa na fedha na kumfanya awe stable zaidi. Si watu unapiga hizi, unatakiwa ujifunze mengi sana wewe kijana ambaye upo katika hali ya utafutaji na ambaye upo katika maisha ya reality, unaweza kujifunza vitu vingi sana. Waambia mkali baada ya kuingia katika pori moja aliweza kujigonga katika jiwe moja hivi. Na pindi akiwa analalamika kwamba ameumia kiasi kile, aliweza kushangazwa na kitu kimoja ambacho kilikuwa ni cha ajabu sana. Aliweza kuanza kusikia sauti zikiongea kutoka ndani ya lile jiwe. Amwambia, wewe nani sasa? Naongea na nani ambaye simuoni? Jiwe anamwambia, najua unahangaika na lengo lako kubwa sana ni kuwa tajiri. Kama unahitaji kupata fedha na kupata nguvu, basi fanya kile ambacho mimi nakwambia, hicho kitakufanya upate hizo fedha ambazo unafikiria ni kitu sahihi sana katika maisha yako. Basi unaambia mkali Leo baada ya kurejea nyumbani bado mauzauza yalikuwa mengi. Sasa akiwa hapa anakuta bado tu ile sauti inamjia na kumwambia, niamini mimi na naweza nikawa miongoni mwa miungu ambayo itakufanikisha wewe kupata kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini kwa masharti maalum, na endapo utafuata kile ambacho nakwambia mimi nitakuwekea hiyo wish yako. Hasa mkali cha kwanza akaomba mpunga baba. Waambia alivyoomba mpunga kweli mpunga ukaja. Akajiuliza, sasa mbona ndo sehemu ya kupatia hii? Akaomba akaletewa tena shangazi kaja kubwa sana, na hizo ni noti zote zimejipanga. Lakini akiwa anafuata ule mpunga aweze kuchukua, mara ulidisappear. Akamwambia sio mwepesi sana kwenye kuchagua kitu pasipo kuelewa masharti juu ya hicho kitu. Naomba unisikilize kwa umakini na uweze kuniambia nini kama utakuwa tayari kusambaza kile ninachokiamini. Mkali kutokana na ugumu wa maisha na changamoto nyingi sana za kuacha na mpenzi, kupoteza mamake na kuhangaika kwa kiasi kubwa, akasema basi mimi naamini wewe ndo mtu ambaye nitakusujudia na nitakuwa katika njia yako na nitafanya chochote ambacho unataka. Yani chochote ambacho unataka mimi nitaweza kukifanya, wewe nipatie fedha tu. Ina maana mkali Leo aliweza kuyaweka maisha yake bondi baba. Basi hiyo ilikuwa ni story ya kujua namna gani Leo aliweza kupata hizo fedha. Nafikiri tumeenda sambamba zaidi, na kama umeangalia sehemu ya kwanza utakuwa umeelewa ni nini ambacho namaanisha. Baada ya pale mkali ndo alikuja na aliamini kwamba tayari huyu mwanamke ameshaweza kuondoka katika hali ya binadamu. Sasa anajaribu kuamini kwamba kuna nafasi ya kumtengenezea maisha katika mwili mwingine na katika nafsi nyingine. Bwana, hii inaitwa Black Bishop. Wasema ni askofu mweusi the Chosen One baba, miongoni mwa zile kale sana kutoka GC Production. Yeah baba. Basi moja kwa moja ndo sina tulusha sasa inatuleta katika eneo lingine huku ni ndani ya mule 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 mjengo ambao anakaa Bwana Leo. Kuna kitu ambacho natakiwa makini sana kuelewa, na mimi nitakuelewesha kama nilivyokuelewesha katika simu ya kwanza. Hasa unaambia baada ya kupita muda fulani, mkali Leo aliweza kuvaa mavazi yake yale ya kiaskofu moja kwa zote. Hivyo aliweza kumvalisha na yule mwanamke yale mavazi, na tayari alianza mambo ya kizabi zabina. Awi awa awi awa anapiga tu hapo ni zile shaka la mboto, lete lete mlete mrejeshe watu, mrejeshe huyo, mrejeshe huyo. Ambaye mkali pamoja na kwamba anaigiza vitu kama hivi kwenye maisha ya kweli, huyu mkali huwa anaogopeka zaidi kutokana na sini ambazo anazicheza. Na baada ya kumaliza, enda kusogezea movie yake moja nyingine kali sana inafahamika kwa jina la Money Tree. Wanakuambia ni mti wa fedha. Wanakuambia kizaazaa aliweza kumwekea binti kitu ambacho kinaitwa Black Soul. Yaani wanasema ilikuwa ni nafsi nyeusi ambayo iliweza kuingia katika mwili wa baby mama. Hivyo ina maana ya kwamba huyo mke wake kwa safari atakavyoinuka atakuwa ni mtu tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemzoea toka mwanzo. Sasa Ameshaweza kumgeuza na kumfanya awe mfuasi wake kwa kile ambacho anakifanya. Nishakwambia mzigo unafahamika kwa jina la Black Bishop. Kama unahitaji mzigo wapo unaweza ukacheki na hizo namba, lakini pia unaweza kuangalia katika channel ambayo inafahamika kwa jina la Loxele. Iko hapo pembeni na mbamba Kinyaturu yo. Unaweza ukaingia hapo ukaiona Black Bishop mwanzo mwisho, na utakuwa umeelewa zaidi, kwa sababu tayari nitakuwa nimekusogezea kwa lugha moja bomba sana Kiswahili ambayo itakufanya uendelee kwa smart kwa bomba. Basi unaambia baada ya pale mkali kuweza kumfufua au kumrejesha mama la mama, aliweza kumtoa na alikuwa akimpeleka katika eneo moja hivi ambalo hilo eneo hatujui ni eneo la aina gani. Kwa hiyo tutakuwa tuna mengi sana ya hiki kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia, chuma cha Askofu Mweusi, ikiwa ni episode ya pili. Hivyo tutakuwa tunaambamba Kinyaturu zaidi kwenda kutafuta episode ya tatu ili kujua ni nini ambacho kilitokea na hatima ya mkali Leo baada ya kuweza kufanikisha kumbadilisha binti au mke wake na kumleta katika ile organization ya Black Bishop, yani wale maaskofu weusi. Unafikiri inakuwaje hapo? Ni ndani ya nyumba na kizaazaa, nafikiri kitakuwa ni kikubwa zaidi. Hivyo tuendelee kukaa kwa kuendelea kutulia. Cha msingi endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe na kudondesha comment yako kwenye session hapo ili tuendelee kwenda sawa na sambamba zaidi. Hiyo ilikuwa napika kutoka GC Productions, The Chosen One, ndio ilikuwa nikinguluma mwanzo mwisho. Asante sana kwa time yako. Lese chao, langu jina ni Falo DJ. Nita The Chosen One. Hello, mambo hayo. Bana, basi nikiwa naendelea kumaliza hii episode, naomba nikupe habari zenye habari ambazo tutakuwa tunazo kwa wiki ijayo. Tayari tuko pale katika kampuni zetu za Songwe DJs Crew, tuko na wakali wengi sana, ma DJ wengi sana ambao wameamua kufanya support ya kufanya kazi na sisi bila mashaka yoyote na kujiunga katika kampuni yetu ya GC Production. Utakwenda kuipata sauti ya mwamba ambaye anafahamika kwa jina la DJ Z Boy. Huyo anapiga kazi zake kutokea pande za Mwanza, Tanzania pale. Tuko na live katika channel yetu, lakini pia tuko na DJ mmoja kwa ni mtu wa kwanza kututumia voice yake katika movie zetu bomba sana hizi hapa, na atakuwa ni member ambaye anafahamika kutoka GC Production, Jumba la Burudani. Endelea kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba sana na safi zaidi, kizazi zaidi. Lese chao, langu jina ni Faru DJ. Ah, utaki au?